Siku ya tatu akafufuka.
Rais Uhuru Kenyatta amesema ni sharti makanisa yadhibitiwe ili kuhakikisha viongozi halali wa kidini wanasheheni makanisa yote humu nchini.
Dumu kukaa nyumbani.
Rais amesema viongozi wa kidini bandia hawatokubaliwa kuhubiri Injili kwa kutumia dini kuwalaghai Wakenya mali yao. Akizungumza baada ya kuhudhuria misa katika kanisa la Kianglikana huko Malindi, Kenyatta ameyataka makanisa kufanya kazi kwa kushirikiana na serikali katika harakati za kuwaondoa watu wanaojitajirisha wakitumia dini.
Lakini jameni, lazima pia tuseme ukweli. Kuna wachache, sitaki mimi niwataje, hata nyinyi mnawajua. Kuna wachache ambao kazi yao ni kukula pesa haramu kutoka wananchi, na munajua hivi, wakidanganyana ya kwamba ni injili au ni kazi ya injili wanafanya, lakini ni kujitajirisha, wanajitajirisha na jasho ya wananchi. Na hiyo Askofu Mkuu, lazima tusaidiane, tujue ni kwa njia gani tutatoa watu hao kati yetu, kwa sababu hawa sio makasisi, hawa ni wezi.
Naye askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Eliud Wabukala, ambaye alisimamia misa hiyo, alisema uadilifu wapaswa kuzingatiwa.
Self-regulation as churches, provided we sit down and create and show you how we do it. And where we cannot, then you can put your input as government. But I am sure my brothers and sisters who are here, we have already a way that we can use.
Kwa upande mwingine, Jaji Mkuu Willy Mutunga amesema ameghadhabishwa na namna Injili ya utajiri inaendelezwa na baadhi ya makanisa humu nchini, huku akisifu dini ya Kiislamu kwa kuhubiri kulingana na maandiko. Alisema hayo kwenye sherehe maalum ya kumzawadi mtetezi wa haki za kibinadamu Sheikh Munir Mazrui katika kaunti ya Mombasa.
Shouldn't we ask them to pay taxes? You know, these prosperity gospels that are coming up. So these are some of the things that we should think about. I think these questions actually are irrelevant to us Muslims because I haven't heard of prosperity gospel in Islam myself.
Lakini makanisa mengine yamejitokeza na kukashifu azma ya serikali kudhibiti makanisa, wakisema dini haifai kuingiliwa. Uongozi wa kanisa la PCEA huko Kiambu umekashifu hatua hiyo ya kudhibiti makanisa, ukisema lazima serikali na kanisa ifanye mazungumzo kabla ya kutekeleza azma ya kudhibiti makanisa.
The government and the church to enter into dialogue concerning the religious regulation draft bill. In most cases, we talk about consultation. But at times when we consult and somebody goes to do the draft, it's my prayer that when that draft is done, it's taken back to those who are being consulted so that they can talk and say whether it is what they agreed, so that it can be put across to the implementation by whoever harm that is supposed to implement that.
Winnie Atieno, QTV.